Of palm trees and went forth to meet him and cried, "Hosanna! Blessed is the King of Israel that cometh in the name of the Lord." Yohana, Injili ya Yohana 12 mstari wa 13. Took branches of palm trees and went forth to meet him and cried, "Hosanna! Blessed is the King of Israel that cometh in the name of the Lord." Hata hiyo ndio nilikuwa naenda kusoma leo. Kwa sababu gani tunasoma Yohana wa 12 leo?
Alafu namba
13. 12 verse 13. Verse 13. Ndio nakwambia keti, tafadhali keti na mtu ambaye atakusaidia kusoma Biblia. Usikae hujui kuisoma alafu wewe Bwana ni nyundo. Kwa hivyo Mungu Baba, tunaomba kwamba hili neno litakapotamkwa, Roho Mtakatifu wako alichukue na achome watu na wagonge na wakate, ili wamwone Yesu na wamtambue kwamba yeye ndio Mungu na kwamba yeye ndio Bwana na Mwokozi. Kwa jina la Yesu ninaomba. Amen. Mlango wa 12 mstari kutoka, nitaanza kutoka mstari wa 12. Wakatwaa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki. Msimsumbue, msimsumbue. Wakapiga makelele, "Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli." Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda, kama vile ilivyoandikwa, "Usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda." Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale mkutano waliokuwapo pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia ya kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, "Mwaona kwamba hamfai neno lolote? Tazameni, ulimwengu wote umekwenda nyuma yake." Amen. Katika hiyo passage, katika hilo fungu ambalo nimelisoma leo, tuko Wakristo sasa tunasherehekea kitu ambacho tunaita Pasaka, Easter. Tuko katika hii period ya Easter ambayo tunakumbuka ile kufa na kufufuka wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na si ati hizi tarehe ambazo zimewekwa ni tarehe haswa. Amen. Lakini kwamba ni siku ambayo tunajikumbusha yale mambo ambacho ni kiini cha hii imani ya Yesu. Kwamba Yesu Kristo alikuja duniani na kuna wakati ambapo aliuliwa akawekwa msalabani na akafa, akazikwa, akafufuka. Bila hayo kutendeka hakuna hii imani. Na ni muhimu wa Kristo tuwe na wakati ambapo tunakumbuka haya maneno. Na wakati one week, wiki moja kabla ya kufa kwake, Yesu alisulubishwa siku ya Ijumaa. Ile Jumapili ambayo ilipita alikuja Yerusalemu. Amen. Alikuja Yerusalemu. Hii ndio sasa hii fungu ambalo tumelisoma. Kuja kwake Yerusalemu na vile watu walivyompokea na kuja kwake kula Yerusalemu hiyo siku. Alikuja venye tunaona kitu ambacho kinasimama wazi katika hili fungu ni kwamba Yesu Kristo anajikuja, anajionyesha kwamba yeye ni nini? Yeye ni mfalme. Anajionyesha kuwa yeye kuwa mfalme wa Israeli. Hawa Wanaisraeli walikuwa wameahidiwa Masia. Walikuwa wameahidiwa Masia ambaye angekuwa mfalme wa Israeli. Yesu anakuja sasa akijionyesha kwamba huyo mfalme ni nani? Ni mimi. Kuna watu wengi wanafunza Yesu kuwa mambo mengi.
Wanamfunza, wanakubali kwamba alikuwa mwalimu mzuri, alikuwa mwalimu mkuu aliyetumwa na Mungu. Wanakubali kwamba alikuwa mtu ambaye alitenda miujiza, miujiza ambayo hayaeleweki, miujiza ambayo hata manabii waliomtangulia hawakufanya maneno kama hayo. Hakuna nabii aliyekuwa na uwezo wa kunyamazisha ziwa. Hakuna nabii aliyefanya mambo kama yale Yesu alifanya, na kwa njia ambayo aliyafanya. Amen. Kwa hivyo kuna wengine wanasimamia hapo, wanasimamia katika kufunza kwake, lakini ukiangalia mafunzo yake yalikuwa ni vipi? Hata mafunzo yake Yesu yalionyesha kwamba yeye ni mfalme na yeye ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe, lile jina ambalo alikuwa anajiita mara mingi, alikuwa anajiita mwana wa Adamu. Akitaka kujiita yeye mwenyewe, alikuwa anajiita mwana wa nani? Adamu. Mwana wa Adamu, hilo jina alilitoa wapi? Alilitoa katika kitabu cha nabii Danieli. Mwana wa Adamu ni yule ambaye aliahidiwa angekuja na angekuwa na mamlaka juu ya nchi zote, angekuwa na mamlaka juu ya kila kitu, mamlaka ambayo yametoka kwa Mungu. Yesu alikuwa anajiita hivyo. Na wale Mafarisayo, wale waliokuwa wanafunza Torati, waliokuwa wanafunza dini, walikuwa wanamchukia Yesu kwa nini? Kwa sababu mafundisho yake ya kwanza, kuna mahali mingi utasoma katika hichi kitabu cha Yohana, Yesu anajiita kwamba mimi si pekee ati mimi si mwana wa Mungu, mimi ni Mungu. Na hao watu walikuwa wanamuelewa kwa sababu alikuwa anaongea kwa njia ambayo wanaelewa. Alikuwa anaongea akitumia scriptures, akitumia maneno ya manabii kuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Na kila mara walipokuwa wanamsikia walikuwa wanamuelewa na wanachukua nini? Wanachukua mawe kumuua. Ukisoma hizi vitabu za Injili, ni hadithi ya Masia aliyekuja kwa watu wake na watu wake hawakufanya nini? Hawakumtambua. Mwanzo hadi mwisho, hizi ni hadithi za watu ambao waliahidiwa Masia, lakini huyo Masia alipokuja walikuwa wanajaribu kumfanya nini? Kumuua. Kutoka mwanzo wa huduma yake hadi mwisho walijaribu kumuua mara si haba, mara si haba, kwa sababu ya Yesu alikuwa anawafunza nini? Alikuwa anawafunza kwamba ninyi ni watenda dhambi, na dini hii ambayo mnadhani itawaokoa, dini haiwezi kukuokoa. Shida iko katika roho yako. Hii dini ambayo Mungu amewapa inakuelekeza kwake nani? Inakuelekeza kwangu mimi, na bila mimi hakuna wokovu. Mimi ndio huyo Masia aliyeahidiwa. Hayo ndio mafundisho yake. Kwa hivyo wale ambao wanakubali kwamba Yesu ni mwalimu tu, basi utalazimika kusoma hayo mafundisho yake na uone anafunza nini, anafunza nini, na anafunza kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ndio maana walimuua. Hata wakisema kwamba yeye ni nabii, unabii wake ulikuwa ule ambao haujafananishwa hata na Musa na Eliya. Hadi akisimama kule Yordani, sauti inatoka mbinguni inasema, huyu ni mwana wangu, mumwamini. Huyu ambaye hata wale ambao ni wagonjwa wakimgusa tu hata nguo yake wanapona. Kuna yule ambaye alikuwa komanda wa Warumi, akampata huyu Yesu akamwambia, mfanyikazi wangu, mtumishi wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia, wacha niende kwako kule basi tukamuone. Akamwambia, bwana wangu, mimi ni komanda, mimi nikiambia wanaume wangu hivi nenda, anafanya nini? Anaenda. Nikimwambia kuja, yeye anafanya nini? Anakuja. Na vile nimekuona wewe, kumbuka huyu ni Mrumi, vile nimekuona wewe una mamlaka ambaye si haieleweki. Wewe nipe neno ngapi? Nipe neno ngapi? Moja, na najua atapona. Yaani mimi ninaweza amrisha watu hivi hivi tu na wakuje. Kwa Hivyo wewe sihitaji uje kwangu. Hata sistahili, alimwambia sistahili uje kwangu. Sistahili uje kwangu mimi. Wewe sema neno moja, neno moja tu, atapona huyo mgonjwa wangu, atapona. Mimi sitaki nikusumbue. Nipe neno ngapi? Neno moja. Haya ndio mamlaka ambaye wale walikuwa wanamuona huyu Yesu. Wanasema, na huyu kumbuka ni Mrumi. Huyu ni Mrumi. Anaambia Yesu haya maneno. Huyu si Jew. Hao ni watu wamekuja kule kucolonize. Unajua kucolonize? Kama vile British walikuja Kenya wakacolonize. Walikuja kule wakacolonize hao Majews. Hawa wana wa Israeli. Na alipoona huyu Yesu akatambua kwamba hata Yesu alipokufa kuna Mrumi alisimama kule chini ya msalaba akasema, hakika huyu ni nani? Mwana wa Mungu. Huyo ni Mrumi. Aliona yale mambo yaliyotendeka, vile mambo yalivyotokea, akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Mrumi huyo. Lakini katika fungu hili tunaona nini? Katika fungu hili tunaona Yesu anataka kujionyesha kwamba yeye ni mfalme. Yeye ni mfalme. Yesu alikuwa ametembea katika hii. Yesu alifanya huduma ya miaka ngapi? Miaka 3. Hii huduma yake alitembea Israeli. Alitembea Israeli, alitembea Galilayo, akaenda wapi, akaenda kule. Ukisoma hizi Injili utaona kwamba alikuwa anatembea tembea. Na mara mingi alikuwa anafanya mambo kwa njia ya kichini chini. Utapata hata akiponya watu anamwambia vipi? Anamwambia usiende ukatangaze. Neno usiende ukatangaze. Amen. Lakini katika hii fungu ukilisoma vizuri katika hili fungu, akiingia Yerusalemu kama mfalme, limeandikwa katika Injili zote nne kuonyesha kwamba hili ni kitu kuu sana hii. Ukisoma katika kitabu cha Luka, hata sasa alikuwa anafanya mambo wazi wazi. Hakuenda kuponya watu vile alikuwa anaponya kitambo, anakuponya anakuambia tulia, usiambie watu. Alipoingia Yerusalemu huo wakati, alienda akasafisha hekalu, akaponya watu. Yani Yerusalemu yote ika go into chaos. Hii siku aliyoingia Yerusalemu, Jerusalem was in chaos. Walisema nani huyu ameingia? Wanasema nani huyu ameingia? Na tunaona huu ni wakati wa Pasaka. Kwa hivyo watu walikuwa wanatoka nchini kote, Galilayo kule kule kote, wanakuja hapa Yerusalemu. Na ndio tunaisoma hapa katika kitabu cha hili fungu ambalo tumelisoma. Wale waliokuwa wamemwona Yesu kule nje ndio walifanya nini? Walishangilia. Walishangilia. Wana Yerusalemu tunaosoma katika kitabu cha Luka waliuliza ni nani huyu ameingia? Ameingia na mshindo mkuu. Akaambiwa ni yule nabii Yesu. Hawa walikuwa wanamtambua. Nataka tujiulize swali. Mbona huu wakati amekuja akijionyesha kama mfalme wa Israeli aliyeahidiwa? Mbona amechagua kufanya hivi leo? Na mbona hakufanya hivyo mapema katika huduma yake? Nitasoma kwa haraka. Wale ambao mna Biblia mfungue Yohana mlango wa 7. Nitasoma kutoka mstari wa 1 hadi wa 9. Yesu hii ni mara yake ya kwanza kuja Yerusalemu? La hasha. Kulikuwa na sherehe fulani ambayo imeandikwa katika huu mlango wa 7 wa kitabu cha Yohana. Na alitokea katika hii sherehe kule Yerusalemu. Lakini pia alienda vipi? Alienda chini chini, kisirisiri. Na tunaona hapa katika hili fungu ambapo nakaribia kuwasomea, mandugu zake wakimkujia wakimwambia twende Yerusalemu tujionyeshe. Amen.
Akawajibu, wacha niwasomee. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Wayahudi walikuwa wanatafuta kufanya nini? Kumuua, kummaliza. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hawa ni ndugu zake wanaongea, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Ukifanya mambo haya, fanya nini? Jidhihirishe. Usifanye kwa kisirisiri vile unafanya. Jidhihirishe. Na aliyeandika hichi kitabu anatuambia nini? Maana hata nduguze hawakumwamini. Yaani haya maneno ukiyasoma juu juu yanaweza kaa ni watu ambao wanampenda. Lakini huyu mwinjilisti alituambia nini? Hawakuwa wanamwamini. Wamemwona akitenda mambo makuu, lakini hawaamini njia ambayo anaifanya. Wanafikiri hekima yao inazidi hekima ya mwana wa Mungu. Wanafikiri wanaweza kuwa na maarifa kuzidi ya yule ambaye ameishi na Mungu tangu milele hadi milele. Wanamdharau Yesu, wanamkejeli, wanamwambia nenda kajidhihirishe. Na yawezekana tena pia wanataka pia kuwa na hiyo fahari, kwa sababu wao sisi ni ndugu zake, akienda kule akwe mfalme, basi ni kumaanisha hata sisi pia tutakuwa hapo. Yesu anasema vipi? Basi Yesu akawaambia, number 1, haujafika bado wakati wangu. Number 1, nini? Haujafika bado wakati wa. La pili, ila wakati wenu siku zote upo. Ya pili, ulimwengu hauwezi kuwachukia nyinyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweni nyinyi kwenda kula sikukuu, mimi sikuwei bado kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Alipokwisha kuwaambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Hata ndugu zake walipokwisha kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Anawaambia kwamba wakati wangu bado haujafika. Yesu anatuonyesha kwamba maisha yake si kama ya binadamu ambaye saa nyingine hata hatujui kesho ni nini inafanyika. Anasema kila kitu kimefanya nini? Kimepangwa. Hata wakati wa kufa kwake umepangwa. Mungu ana mamlaka ya kufanya hayo yote hata katika maisha yako. Yeye ndio amepanga haya maisha. Anasema wakati wangu hujafika. Wakati wangu ukifika nitaenda. Na si ulifika? Na si alienda? Tunaisoma katika mlango wa 12. Wakati wake wa kwenda Yerusalemu kama mfalme ulifika. Lakini huu wakati bado alienda kisirisiri. La pili alisema nini? Nyinyi hawa watu hawawezi tafuta kuwaua, lakini mimi wanatafuta kunifanya nini? Kunamaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninawashuhudia kwamba matendo yao ni maovu. Hakuna wale waliokuwa wanamchukia huyu Yesu zaidi ya walimu wa dini, zaidi ya walimu wa Torati, wale ambao walikuwa wanasemekana ati wao ndio wanajua mambo ya Mungu. Yesu aliwaita hao ndio washirikina kabisa.
Amen.
Hao ndio hypocrites. Na hao ndio walitafuta kabisa Kwamba Yesu afanye nini? Auawe. Na tunaiona hadi leo. Utapata wengi sana ambao ni maadui wa Injili ni watu ambao wanajiita watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Wanataka kufunza watu mambo ambayo yatawafurahisha katika ile hali ambayo wako hapo ndani tayari. Yesu anakuja na kuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi ambaye unaelekea kuzimu. Na utasimama mbele ya Mungu siku moja na atakuhukumu, na hukumu ya Mungu itakuwa ni haki. Na atakapo kuhukumu, akipo hukumu ya milele, itakuwa kwamba ni haki. Lakini utaweza kujiokoa? Mwenye dhambi anaweza kujiokoa? La hasha, kwa sababu hiyo dhambi imemeza hadi rohoni. Hadi rohoni. Tamaa zako zimekumeza. Wivu wako umekumeza. Uovu wako umekumeza. Hautaweza kujiokoa hata ufanye kazi asubuhi hadi jioni. Hata ujaribu kuungama ama kufanya nini kujisafisha, hauwezi. Yule pekee ambaye anaweza kusafisha ni hii damu ambayo ilimwagika kule Golgotha. Kile kitu ambacho pekee kinaweza kusafisha hadi rohoni, hadi kwenye moyo, hadi kila kitu kiwe kisafi, ni ile damu na maji ambayo ilimwagika alipodungwa Yesu mkuki. Na bila kutambua hayo, hutoweza kumlilia. Bila kutambua hayo, utafikiri ya kwamba mimi mwenyewe ninaweza kujiokoa, mimi mwenyewe ninaweza kufanya matendo mazuri, nisimame mbele ya Mungu kwa sababu ya matendo yangu mazuri. Lakini Yesu anakuambia matendo yako ukiona ni mazuri kabisa, kwake Mungu ni nini? Ni takataka. Amen. Ni takataka. Matendo yako mazuri kabisa kwake Mungu ni takataka, yanaambatana na kinyesi yako, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, mtakatifu kupindukia. Yeye ndio chanzo na kiini cha utakatifu wote. Na binadamu aliyeanguka, binadamu mwenye roho chafu, na binadamu mwenye tamaa, kufikiri kwamba matendo yake yanaweza kufikia utakatifu huu, ni kumdharau huyu Mungu. Ni kumdharau huyu Mungu na utakatifu wake. Ni kumdharau huyu Mungu na uwezo wake. Ni kumdharau huyu Mungu na usafi wake. Na ndiyo maana Yesu akija alidhihirisha kwa hakika. Alisema wazi kwamba kazi yangu nimekuja hapa ni kufanya nini? Kufa. Hamtoweza kumwona Baba bila damu yangu kuwasafisha nyinyi. Hamtoweza. Tazama roho yako leo uone kwamba roho yako imejaa uovu wa kila aina. Tazama roho yako uone, na uone kwamba unajaribu kupea haki, unajaribu kujustify, kusema oh, mimi ni muovu kwa sababu ndugu yangu ndio muovu, nilimpiga kwa sababu alinidharau, nilifanya hivi kwa sababu ya hii. Hiyo ni inazidi kukuonyesha vile uovu umekumeza hadi rohoni, hadi moyoni. Hutoweza kujiokoa. Wokovu uko pekee katika hii damu ya mwana wa Mungu. Amen. Na tunamuona vipi akija kule Yerusalemu? Sasa wakati wake umefika. Vile anajitambua kama mfalme. Mfalme ana nini? Ukiona mfalme, hata tufikirie kama sisi hapa Kenya, rais akija anakuja na convoy, sivyo? Mapikipiki kama 700 sijui zinamfuata hapo mbele. Gari yake unaona ma security guard hapo kando. Wakikimbia hapo. Wamevaa masuti safi safi na mapistol hapo nyuma. Unaona huu ni utukufu wa rais.
Magari sijui yamemfuata kule nyuma kama ngapi, yengine kama 10 zimekimbia hapo mbele, na huwezi hata mkaribia. Na hivyo ndio wafalme wa kidunia, hivyo ndio wanaonyesha utakatifu wao, sivyo? Lakini huyu mfalme huyu aliyeahidiwa, utukufu wake tunauona wapi? Urembo wake, kwa sababu urembo wake tunauona wapi?
Nilikuwa nataka kupatia hiyo mhubiri 200 ya
Sawa, you can nini to me, I'll give it to him.
Haya, soma, fungua Biblia, fungua hiyo Biblia ambayo tumekupa, fungua mlango wa 12, tusome tu, tufuate, tuone utakatifu wake uko wapi.
sasa sina change.
Ya kwanza ni katika zile kazi ambazo amezifanya, zile kazi ambazo amezifanya katika huku kutembea kwake Galilaya yote na hizi sehemu zote. Utaona kwamba hata ukisoma katika zile vitabu zingine, Luka, Marko, hawa watu wanamsifu kwa sababu ya yale mambo makuu ambayo wameona. Katika hichi kitabu cha Yohana inasemekana kwamba wale ambao walimshuhudia akimuinua Lazaro, Lazaro alikuwa amekufa na Yesu akamwacha akae kule kaburini siku ngapi? 4. Kwa sababu hao Wayahudi walikuwa wanatambua kwamba baada ya siku 3 ndio roho inatoka mwili. Yaani alihakikisha amekufa kabisa. Hadi wakati alipokuja kule kaburini wakasema toa hilo jiwe, wakamwambia Bwana, yuanuka, yuanuka. Nakwambia kuna wale ambao wako katika dhambi wanakaa hivi hivi, bado ukiwaangalia wanakaa bado warembo, huwezi tambua. Lakini Yesu anataka kuonyesha kwamba kuna yule ambaye amekaa katika dhambi hadi hiyo anafanya nini? Ananuka, yuanuka, hadi wale wengine hawataki kufungua kaburi. Huyo pia Yesu anatoa, hata huyo pia anamuinua kutoka kwa yule ambaye amekaa kaburini siku 4 na hadi ananuka. Yesu ana nguvu ya kumwambia, alimwamrisha, alisema fungua hiyo jiwe. Jiwe lilipofunguliwa alisema nini? Lazaro, toka nje. Aliamuru mtu aliyekufa aamke. Alimwamuru yule ambaye alikuwa amekufa siku 4 hadi yuanuka. Hadi watu walipoona wakastaajabu na wakatukuza Mungu. Lakini hawa Wafarisayo ambao walikuwa wanataka kumuua walimtukuza Mungu walipoona haya. Walifanya nini? Nataka kukuonyesha dhambi inafanya nini. Hawakuendelea kupanga zaidi jinsi ya kumuua, lakini pia sasa walitafuta njia vipi wangemuua Lazaro pia. Sasa hawataki kumuua Yesu, wanataka kumuua Lazaro pia. Kwa sababu gani? Sababu watu wanamwamini Yesu, sababu yule ambaye alikuwa kaburini siku 4 aliamrishwa na akafanya nini? Akaamka. Hawataki sasa, wanataka kumuua Lazaro. Ona ugumu wa roho, ona ugumu wa roho ambayo inaweza kutendwa na dhambi. Hadi ukiona jambo kuu, kuna wale ambao Mungu amewaadhibu, kuna wale Mungu amewaonyesha mambo makuu, lakini dhambi bado imewateka nyara. Nakwambia ile ambayo inaweza kukuokoa pekee ni damu ya huyu Mwenyezi Mungu iliyomwagika kule msalabani. Amen. Na huyu anaweza kuamrisha yule ambaye anaoza. Nakwambia usiseme leo Yesu hawezi kunikubali kwa sababu nimeoza. Wewe sasa ndio Yesu anataka kutumia. Wewe sasa ambaye unasema umeoza, wewe ndio utatumika vile Lazaro alivyotumika. Hadi wengine ushahidi wao unakuwa ni wewe.
Mwambie akimalizia
Wengine wanakuja kwa msalaba kwa sababu yako wewe, kwa sababu wameona nguvu za damu iliyomwagika kule Golgotha.
kupeana mandazi, asipeane tena kwa sababu.
Ni wewe. Wewe ambaye unasema nimekuwa mlevi sana, wewe ambaye unasema nimekuwa mzinzi sana, wewe ambaye unasema mimi nadharau watu na wakejeli, mimi ni mwizi, mimi nimejaa wivu. Wewe ambaye hadi unabaka watoto, wewe uliooza, wewe ndio Yesu anakutaka wewe.
Onyesha nguvu zako kwako. Tunaona nini tena? Utukufu wa Yesu hauko katika Mercedes Benz, uko katika hizi kazi ambazo amezifanya. Hizi kazi ambazo amezitenda ndio zinafanya hawa watu kulia wanavyolia. Na wanalia vipi? Wacha niwakusomee vile wanavyolia. Wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Hosana. Hosana si kutukuza tu. Hosana inamaanisha tuokoe, save us. It is showing honor to someone who can save you. Hawa watu wameona huyu Yesu na wametambua hakika kwamba huyu ndio ambaye anaweza kutufanya nini? Kutuokoa. Tukisoma katika ule mlango wa 7 ambao niwasomea, alipoenda Yerusalemu mara ya kwanza, watu kule Yerusalemu tayari walianza kusema Masia atakapokuja atafanya kazi kuzidi huyu, atafanya ishara kuu kuzidi huyu. Tayari washaanza kuona kwamba huyu ana uwezo wa kufanya nini? Wa wokovu. Kwa hivyo wimbo wao ni Hosana, save us O King, save us. It is a song of praise to someone who you see can save you. Hawa walikuwa wameona.
Nimemwambia, mbona anaongea na kichwa ngumu?
Wengine tunajua walikuwa wanaona ni kana kwamba amekuja kuokoa dhidi ya hawa Warumi ambao walikuwa wamewakalia miaka mingi.
Hebu mwambie.
Lakini cha muhimu ni kuona kwamba walimuona kwamba ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuokoa. Je, wewe waona hiyo ya leo? Je, wewe wamlilia Yesu Hosana? Hosana ni ile ya kuonyesha you have the strength, you have the power. Save us. Amen. Ni kumwamini na kila kitu ambacho unacho. Ni kumwamini kabisa na kujua hakika ya kwamba nguvu zake za wokovu ni hakika. Amen. Tazama hawa watu, utakatifu wake nakwambia si katika Mercedes Benz na katika mapikipiki milioni 3 kwenda mbele yake. Tazama hawa watu ambao wameona Yesu ana nguvu za wokovu, wanamsifu na kile kitu ambacho wako nacho. Ukimwona katika kitabu hizi vitabu zingine, nguo zao walitoa nguo zao wakazitandika nguo zao, wengine wakapanda miti wakachukua matawi ya miti. Kwa hivyo nisipate mtu hapa leo. Kuna wengine wananiambia ati oh, mimi siwezi mtumikia Mungu kwa sababu sijafika katika hii hali. Na kuna hawa wanaomtumikia wakitumia matawi ya miti, wakitumia zile nguo ambazo ziko katika on their backs. They are removing their clothes, they are spreading them so that the king can walk. They sing Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Amen.
As they spread their clothes, wanapanda, wanachukua matawi, wanaweka kile kitu ambacho uko nacho, hiyo ndio unamtolea huyu mfalme. Hausubiri, hausemi ati ngoja next week nikipata 1000 shillings ndio nitamtumikia Mungu. Mtumikie sasa hivi na ile ambacho uko nayo. Mtumikie sasa hivi. Hiyo ndio utukufu wa huyu mfalme. Huyu mfalme wanaomsifu, wanamsifu na kile kitu ambacho wanapata na moyo wao wote.
Unajua kuna wageni wanakuja na kunywa chai, wanakula kitu wanakunywa. Kuna wageni wamekuja. Wamekuja. Wengine
Hawasemi ngoja nasubiri nipate sijui purple cloth, nasubiri nipate hii.
Hao wenye wanakuja wanaweza pewa.
Wanapanda miti na wanatoa matawi pale, wanalia kwa sauti kuu, Hosana, Hosana.
Waambie pale.
Wameona kazi kuu, wamesema hakuna mwokozi ila huyu. Huyu ndiye mwokozi, ni huyu, hakuna mwingine, ni yeye.
Nasema utakatifu wake si katika Mercedes Benz. Hiyo ndio utakatifu wake. Hiyo ndio utakatifu wa huyu mfalme. Huyu mfalme ametanguliwa, hajatanguliwa na mapikipiki. Ametanguliwa na nini? Na unabii. Unabii ndio umetembea mbele yake. Unabii ndio unatembea. Tumesema kwamba ukisoma hii hadithi ya Yesu anatimiza unabii zaidi ya sijui ngapi ambazo zilitabiriwa kutumia midomo tofauti, maandishi tofauti, njia tofauti, zote zinaelekeza kwamba huyu ndiyo Masia, na anapokuja anazitimiza katika kutembea kwake, katika kuongea kwake, katika kuishi kwake, katika kupumua kwake, katika vilio vyake. Unabii unatimizika. Ametanguliwa na maneno ya watumishi wa Mungu. Na hata katika huku kuja kwake kama mfalme ilitabiriwa pia na nabii ambaye anaitwa Zakaria, na tumeandikiwa hapa. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Hiyo iliandikwa miaka kuzidi 400 kabla ya John the Baptist. Nabii aitwaye Zakaria. Utaisoma soma hapo tu katika hiyo Biblia ambayo uko nayo. Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9, ambapo huyu nabii anasema vile huyu mfalme anakuja kwake Israeli, kwamba mfalme wa Israeli atakuja kwake Israeli ikiwa amepanda nini? Mwanapunda. Na hata huyu Yesu wakati ambapo alikuwa anakuja, utasoma hii story katika hizo injili zingine, aliitisha mwanapunda. Aliambia wanafunzi wake, nenda pahali fulani mtapata mwanapunda mchanga. Nakumbuka mwanapunda, wajua mwanapunda lazima apigwe pigwe ndio ajue kutembea, kubeba watu. Wajua hivyo? Huwezi vipanda mwanapunda mchanga. Hauwezi. Ataenda ata go into chaos. Lakini Yesu anaweza kupanda mwanapunda mchanga na uende pele yake, na aende. Yesu pekee ndio anaweza kufanya hiyo maneno. Alisema utaenda upate mwanapunda mchanga, mwende amefungwa mahali fulani, mumchukue. Na mtakapoulizwa, kwa nini mnamfungua, mseme Bwana anamhitaji. Na ikafanyika vivyo hivyo. Wanafunzi walienda hiyo mahali walioambiwa, wakapata mwanapunda mchanga, wakamfungua. Walipomfungua, waliokuwa wanamiliki wakasema, kwa nini mnafungua mwanapunda? Wakawaambia vile vile walivyoambiwa kwamba Bwana anafanya nini? Anamhitaji. Na Yesu akapanda huyu mwanapunda mchanga akaelekea. Katika hii mara ya kwanza alipokuja huyu mfalme, aliingia katika hii city, hii mji ya Sayuni. Aliingia katika huu mji akipanda mwanapunda, ishara ya unyenyekevu. Hakuja akipanda farasi, hakuja akiwa juu ya kila kitu, alikuja kwa unyenyekevu. Na waliokuwa wameona kazi zake walitambua kwamba huyu ni mfalme na huyu ndio Mwokozi na huyu ndio amekuja kuokoa watu wake. Anakaribishwa na vishindo, na anapoingia kule kwenye mji anafanya kazi kuu mbele ya kila mtu kuona na kuambia. Hapa wanamuita mfalme wa Israeli. Katika kitabu cha Luka tunaona kwamba Mafarisayo walisema nini? Walimwambia Yesu, Mwalimu, Rabi, waambie wafanye nini? Wanyamaze. Sababu walikuwa wanamuita Yesu nani? Walikuwa wanamuita Yesu Mungu. Wakamwambia, Rabi, waambie wafanye nini? Tell them to keep quiet. Yesu akawaambia, hakika nawaambieni, hawa wakinyamaza, haya mawe yatafanya nini? Haya mawe yataongea. If these ones keep quiet, these rocks will open up and they will shout.
I will be praised. My entry into Jerusalem will be triumphant. It will be triumphant. Sitaingia kule, yani kama mfalme, mfalme ambaye haonekani kweli kwamba ni mfalme. Huyu ndo mfalme ambaye tunamkaribisha siku ya leo. Na usidanganyike katika kupanda kwake punda, ufikirie kwamba hana nguvu, kwa sababu nitawasomea kutoka kitabu cha Wakolosai. Wakolosai kwa kizungu Colossians. Hizo barua, hizo nyaraka zilizoandikwa na Mtume Paulo, mlango wa 2 kutoka mstari wa 13 hadi 15. Nasema hivi. Hapa Paulo anazungumza na waliookoka, anazungumza na Wakristo wa Kolosi. Anawaambia hivi: wakati mmoja nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine. Mlikuwa mmefanya nini?
Nakufa.
Mmekufa. Nakwambia yule yote ambaye hayuko katika Yesu leo, hata uonekane uko msafi aje, uko wapi? Wewe ni mfu. Wewe ni mfu. Hauna wokovu ulio hai. Na wokovu ulio hai ukija ndani yako utatambua. Si kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi. Hii ni kitu ambacho inakuja inakusafisha hadi rohoni, hadi moyoni. Ni Roho Mtakatifu. Akija lazima utatambua. Na kitu ambacho atakuonyesha cha kwanza ni huyu Yesu katika msalaba. Amekufa kwa sababu ya dhambi zako. Kwa sababu wewe ulikuwa mfu, akakufa kwa sababu yako. Ndio wewe ufanye nini? Uwe hai. Mfu hawezi kuja kuwa hai kwa sababu ame make decision. Mfu lazima aletwe awe hai. Mfu hana upepo, hana pumzi. Hawezi fanya chochote. Lazima afanyiwe. Lazima uokolewe naye huyu Yesu. Akawaambia hivi, lakini Mungu, kumbuka amewaambia mlikuwa mmekufa, lakini Mungu amewapa nyinyi uzima pamoja na Kristo. Amewapa uzima pamoja na nani? Na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Ametusamehe dhambi zetu zote. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Ameifuta vipi? Kwa kuipigilia wapi? Msalabani. Aliifuta kwa kuipigilia msalabani. Ile deni yote ambayo uko nayo ya Mungu imewekwa wapi? Pale msalaba. Hayo, hizo msumari zilipowekwa kule, ni wewe ulikuwa unawekwa kule. Hizo misumari zilipokuwa zinatundikwa kwenye miguu, ni dhambi yako ilikuwa inatundikwa pale. Na sasa wale ambao wako katika huyu Yesu wana uzima katika yeye. Masharti yote ambayo hii sheria ilikuwa inahitaji kutoka kwao, kwa sababu sheria ya Mungu inasema hivi, usipotii sheria malipo ni nini? Malipo ni nini? Malipo ni kifo. Na sheria inaposomwa hapa, kila mmoja wetu hapa amevunja hiyo sheria. Kila mmoja wetu hapa amevunja hiyo sheria. Kwa hivyo una masharti kwake Mungu. Na sharti kwake Mungu na nayo ni nini? Ni lazima ufanye nini? Ukufe. Lazima ufe. Na ndio maana yule ambaye hakuwa na dhambi hata moja Akaja akafanya nini? Akafa. Alikufa kwa nini na hana dhambi? Ni kwa sababu yako mwenye dhambi wewe. Je, waona hayo? Je, wakubali hayo? Mkubali Yesu leo.
Amen.
Tubu dhambi zako na useme kweli kwamba mimi ni mwenye dhambi na nakuhitaji wewe Mungu wangu. Sitaweza kujisafisha mimi. Mimi nakuja kwako, mimi sina chochote. Mimi nakuja kwako sina, mimi niko uchi. Mimi niko mchafu, na usiponisafisha na damu yako, mimi ni mchafu. Siwezi. Hata nijaribu asubuhi hadi jioni, maisha yangu yote kusafisha dhambi zangu milele hadi milele, sitaweza. Kwa sababu sharti yangu kwako Mungu wewe ni kifo cha milele, na sitoweza kuibeba. Lazima wewe Mungu wangu, lazima wewe uniokoe. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuniokoa. Lazima iwe ni wewe. Wewe usiponiokoa, mimi sina matumaini. Mimi sina chochote. If you don't save me, I have nothing. And then God will show you Jesus Christ. He will show you Jesus Christ. Yasema hivi, aliifutilia ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani, juu ya msalaba. Kristu, sasa hii ndio kitu nataka usikie. Huyu mfalme aliyekuja na punda alifanya vipi katika kusulubishwa kwake? Walifikiri wameshinda, lakini nitasema, nitaimba hii wimbo tena. Walipomuua Yesu, kumbe badala yake.
Inaenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake. Huyu mfalme aliyekuja katika punda, huyu mfalme aliyekuja katika punda hadi wakamtwika msalabani, walidhani walishinda, lakini katika kufa kwake Yesu alifanya nini? Kristo aliwapokonya nguvu hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kitu cha fedheha hadharani na kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Katika kifo chake Yesu ameacha hizo pepo ambazo zinatawala watu kwa sababu ya dhambi yako, zile pepo ambazo zinakutawala kwa kukushtua, zinazokutawala kwa hofu, zinazokutawala kwa njia zote, akazinyang'anya nguvu zao, akazifanya kuwa kitu cha fedheha. Hawana chochote hao pepo, hawana chochote. Wakija mbele yako waseme, oh, Hamisi ni muuaji, inasemekana iko kule msalabani. Hamisi ni mzinzi, iko kule msalabani. Hamisi ni muovu, iko kule msalabani. Hawana chochote cha kukuaccuse mbele yake Mungu, sababu Mungu ameilipia yote na akakutwika usafi wa mwana wake. Hakukusafisha pekee, ule usafi wa Yesu ameutwika kwako sasa, yule ambaye umemwamini. Sasa Mungu akikuona wewe, anamuona mwana wake. Hakika ndio maana tunamwita Yesu ndugu yetu, ndugu yetu mkubwa, our big brother, our firstborn, the one who is going to lead the way in rising from the dead.
Amen.
He's our brother. We have his spirit. He calls us his own. This Jesus. Sasa hayo mapepo makuu hayana nguvu. Amewafanya yawe nini? Yawe kitu cha fedheha hadharani. Hadharani. Sasa shetani ni mtu wa fedheha hadharani. Anajua amefanya nini? Ameshindwa, hana chochote. Hana chochote. Hata akija leo ajaribu kukufanya nini? Wacha nikwambie, kama leo umemkubali huyu Yesu, kama leo umemtubu dhambi na Yesu akaingia rohoni mwako, cha kwanza utajua ni kwamba shetani Kitu itakufahamisha ni huyu shetani atakuja kukupiga vita, atakuja kukujaribu kukukumbusha, kukuambia kwamba wewe ni muovu, na kuambia huyo shetani ni mtu wa fedheha, hana chochote. Ukiendelea kumwonyesha yule msalaba, tazama yule Yesu, tazama damu yake, hana chochote cha kusema hapa, hana chochote, kwa sababu yule ambaye anahesabu haki waliomwamini Yesu ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe aliyepeana sheria amesema damu ya mwana wangu inatosha. Huyo ndio amesema hivi, damu ya mwana wangu inatosha. Kwa hivyo tunaona huyu Yesu kuja kwake katika punda, kuja kwake akiwa na utukufu wa kazi alizofanya na mioyo yote ya waliomfuata, akikuja na huu utukufu wake, tunaona ya kwamba anajua kile kitu ambacho tunahitaji. Alitambua ya kwamba wewe kuna siku utasimama mbele ya Mungu, na kitu cha muhimu ambacho unahitaji kabisa ni kuweza kusimama mbele ya Mungu. Yule ambaye ataweza kusimama mbele ya Mungu ni yule ambaye amejificha katika hivi vidonda vya Yesu. Huyo pekee, huyo pekee aliyefichika katika vidonda vya Yesu ndiye pekee ambaye anaweza kusimama mbele ya Mungu kwa ujasiri. Huyo pekee. Na leo nakuuliza, kama unafikiri wewe ni huyu Yesu, je, yeye ni mfalme wa maisha yako? Je, unapoona huu utukufu wake unakufurahisha mwilini, unakufurahisha moyoni, unakufanya ulie moyoni hosana? Je, huyu ni mfalme wako? Na mfalme ni mtu ambaye ana mamlaka. Je, umemweka awe na mamlaka juu ya maisha yako? Je, umemweka mamlaka juu ya kila sehemu ya maisha yako? Useme, Mungu wangu, katika maisha yangu ya ufamilia, katika maisha yangu ya kazi, katika maisha yangu ya mapenzi, katika maisha yangu ya kuungana na watu wengine, nataka wewe uniongoze, nataka wewe uwe mfalme, nataka wewe uniue juu yangu, nataka wewe ndio uwe mfalme. Ama mfalme, wajua Yesu anasema nini? Kama umeshikwa na dhambi na ikakuweka chini yake, basi uko chini ya wewe, ni mtumishi. Kama tamaa yako ndio inakuongeza wewe, wewe ni mtumishi wa hiyo tamaa. Tamaa. Hiyo tamaa ndio mfalme wako. Nani mfalme wako leo? Je, ni tamaa yako ya pesa? Je, ni tamaa yako ya kujamiana? Je, ni tamaa yako ya kuwa mashuhuri kati ya binadamu? Au mfalme wako ni Yesu? Utajuaje mfalme wako ni Yesu? Mfalme anakuamrisha. Tamaa pia huwa hazikuji zikikubeg. Tamaa zinakuja zikikufanya nini? Zikikuamuru. Tamaa zinakuja, huwa zinakuja ni kama roho yako nini ndio nyumbani kwao. Zinakuambia, huyu hawezi tusaidia chochote na huyo ni ndugu yako. Unasema mwache, anatumalizia pesa. Unaongozwa na hiyo tamaa. Hiyo ndio mfalme wako. Kama Yesu ndio mfalme wako, utatafuta usikie, mfalme wangu ananiambia nifanye nini? Nifanye nini? Na hata wakati utapotenda mambo ambayo hayaambatani na mfalme wako, unatambua ya kwamba umemkosea mfalme wako. Mfalme wako, you have rebelled. Unagundua moyoni mwako, I have rebelled against my Lord. I have rebelled against my King. Je, huyu Yesu ndio mfalme wako ama waongozwa na tamaa zako? Hilo swali nalieka kwa watu wote. Kama wewe ni Yesu, wasema Yesu ndio mfalme wako, jiulize kweli yeye ni mfalme wako? Tazama maisha yako, fikiri zile decisions ambazo una make. Je, yeye ndio mfalme wako?
Alafu kama wewe umesubali kweli kwamba Yesu si mfalme wangu, nakwambia hakika mtafute leo, usilale. Na nitafunga kwa kusoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Hichi ni kitabu kinachotumia mafumbo, picha, imagery, symbolism. Revelation, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Revelation chapter 19 kutoka mstari wa 11. Nitasoma. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Nataka mumuone huyu mfalme sasa atakaporudi. Tumemwona alivyokuja mara ya kwanza. Tumeona kwamba amekuja na tumeimba hii siku ya Palm Sunday, Hosana. Na wametundika nguo zao na wametundika matawi ya miti. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe. Sasa ni punda. Sasa ni punda. Tuko na nini sasa hapa?
Farasi.
Farasi mweupe. Na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Anaitwa vipi? Mwaminifu na wa kweli. Nakwambia muamini maneno ya huyu Yesu leo. Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Naye kwa haki anahukumu na kufanya vita. Anafanya nini? Huyu aliyeketi kwenye farasi mweupe anahukumu na kufanya nini? Vita. Mara ya kwanza amekuja kufa ili wale ambao wanatambua kwamba wanahitaji wokovu wajifiche katika hiyo vidonda. Lakini huyu anayekuja katika farasi mweupe anakuja kuhukumu na kufanya vita. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Juu ya kichwa chake palikuwa na taji nyingi, many crowns. Taji, amevaa taji nyingi. Huyu ni aliyetukuzwa. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi. Tazama hili vazi ambalo amelivaa, ndio ujue kwamba hii ni hukumu ya kweli. Amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. His garment drenched with blood, his own blood. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi. Upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Tazama utakatifu ambao amerudi naye huyu Yesu. Na sasa amekuja na jeshi, jeshi lililovaa nguo la kitani nyeupe safi. Wote wako katika farasi nyeupe. Katika mdomo wake upanga, anaitwa Neno la Mungu, upanga ambao anautumia kukata na kupiga vita mataifa. Na Na yeye ndiye ambaye ana tread, yani ile ghadhabu ya Mungu, yeye ndo anaitengeneza. With right in his hand. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Ana jina limeandikwa wapi? Katika vazi lake na paja lake. Jina gani hilo? Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. King of kings and Lord of lords. Amen. Amen.
Mm.
The King of Kings is coming. Na ashakuja. Hii siku alipoingia walimwimbia na wakamtukuza. Siku si haba zimepita. Watu wa Yerusalemu ndio walioimba asulubishwe, ndio walioita kwamba mwizi atolewe ili huyu Yesu auawe. Haya yote yalikuwa mpango wake. Yasingekuwa mpango wake, hatungekuwa na wokovu. Lakini huyu mfalme wa wafalme alisema kwamba ana mamlaka na hakuna yeyote ambaye anachukua maisha yake. Yeye mwenyewe ndiye anapeana maisha yake kwa sababu ya wale ambao wanahitaji kuokolewa. Je, wewe wahitaji kuokolewa leo? Je, wewe waona kwamba mfalme wa wafalme amekuja leo? Hadi leo amekuja kwako katika huyu punda. Amekuja kukuonyesha unyenyekevu wake. Amekuja kufa kwa ajili yako. Usisubiri arudi katika huyu farasi mweupe. Usisubiri aje katika hukumu. Usisubiri aje katika vita. Usisubiri maiti ya kupate. Ufungue macho umuone na upanga wake, na jina lake limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Usimsubiri huo wakati. Mkubali Yesu leo.
Mm.
Mkubali Yesu sasa hivi. Tazama huo msalaba, mtazame muone, mkubali leo, na hakika atakuonyesha kwamba wewe ni mmoja wake na amekujua kutoka enzi za kale. Haya naomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Simame na tuombe. Hey Yesu Kristo, tunakuja mbele yako, tunakushukuru. O mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tunakushukuru na tunakutukuza kwa yale mapenzi ambayo umetuonyesha. Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mwana wako. Tunakuomba kwamba haya maneno ambayo umetusomea hapa leo, Mungu wangu, uyatumie ili kutusafisha moyoni, uyatumie ili kutuelekeza katika hii njia ya Golgotha, uyatumie kutuongoza kwako, Mungu wangu. Usituache tupotoke, usituache tupotee, bali utukubali kama wana wako. Katika jina la Yesu ninaomba.